Kama tunasikia leo kuna M23 ambayo inaamuka tena, ni kitu ya kushangaza sababu katika mapatano ili tunaita Declaration de Kampala ambayo ilifanyika mwaka 2013, government ya Congo na hao wapiganaji wa M23 walisikilizana ya kwamba wao wataacha silaha na watarudi kwa maisha ya kiraia. Hawakupatana kama wataingizwa kwa jeshi. Leo wanaanza kusema wanataka waingie kwa jeshi. Kwa jeshi kufanya nini? Hatuna haja ya wale watu katika jeshi yetu. Yaani wanatafuta kuvunja ile kifungu, ile mkataba. Cha pili, government ilikubali kama itawapatia msamaha, yani amnesty. Ile amnesty walisha kupewa, iliomba kila mtu anasinye acte d'engagement. Kwa leo hakuna mtu ambaye anafungwa sababu alikuwa mwanamemba wa M23. Yaani ile amnesty inafanya kazi. Na ilisemeka kwamba wasishike tena silaha. Sasa leo wako ndani ya Congo, wanachukua manafasi sawa vile kwenye mbuga ya wanyama Virunga, nafasi zingine wanafichama, na wakati yote wanataka wanatoka wanakuja kupiga jeshi ya Congo. Ile mambo haiwezi kukubalika. Kwa hiyo mimi nafikiri kwamba hii yote, hii mzaa yote inafanyika sababu hatujapata rais ambaye ana nguvu ya kutetea Congo kabisa. Marais ambao tunao ni wako na woga sana, na kazi yao tu ni kutafuta kupigania cheo yao, kuchunga pouvoir yao. Tuko na besoin au tuko na lazima ya rais ambaye atapigania Congo kweli. Kagame hawezi kuamka asubuhi atutukane. Asubuhi kuna majeshi ya Rwanda inaingia Congo na kuja kufanya mzaa na wanarudi sawa vile walikuja kutembea, lakini jeshi moja tu ya Congo akavukia Rwanda, labda aliingia kwa kudanganyika kidogo, tunasikia wamemuua tayari. Wa Rwanda wanaingia huko, hatuwezi kuwaua. Kuna principe moja ambayo inasema inabidi kutumia reciprocité. Ile ni kwa relations internationales. Reciprocité ni kusema kile ambacho nchi nyingine nakufanyia wewe, wewe kama nchi na wewe una ruhusa ya kukifanya kwa ile nchi nyingine kusudi wa kuheshimu. Kwa hiyo sisi tunasema Congo, hakuna siku Congo itapata amani au maendeleo kama haifanyi vita ya kweli na Rwanda. Inabidi tunamobilize population yote, government yetu itusaidie, iweke programme ambayo watu wote asubuhi, wale ambao wangali na nguvu hawajakuwa wazee ama si wagonjwa, wakiamka asubuhi tangu 6h du matin, saa 6 ya asubuhi mpaka 8h du matin, waende wafanye mafunzo kidogo ya kujifunza namna ya kupigania nchi yao na kujifunza silaha. Kama jeshi yetu inakuwa na shida kupiganisha adui, raia wanaweza kutoka kwenye kazi zao na kwenye shule, tunakuja kusaidia jeshi yetu. Tukipata hata 10%, yani 1 juu ya 10 ya raia ambao watakuwa wamejifunza tayari silaha, hata Rwanda tunaweza kufanya nao vita. Kama nitamaliza miaka 10 tupambane na Rwanda, na siku tutamaliza hii vita, Rwanda atatuheshimia na mtaona Congo itakuwa na amani, damu haitamwangika tena. Ile magrupu arme yote, yani vile vikundi vya wapiganaji, iwe M23 iwe ADF na wale wengine watapotea wenyewe, sababu tunakuwa na nguvu sana ya kuweza kulinda nchi yetu na kujiheshimisha. Mpango wa pili ambao inabidi unafanyika katika jeshi yetu na katika maservisi zetu za securite, maservisi strategique, wageni wameingia wengi sana, zaidi wageni kutoka Rwanda. Yaani kila rebellion ilikuwa nafanya kama ikianzishwa, wanajikaza kusudi watu wao waingie katika makazi za Congo. Na wakati wanaingia kwenye makazi ya ujasusi, yani securite, wanaingia kwa polisi na kwa jeshi, mpango wao au shabaha yao ni kuenda kufacilite au kutumikia masilahi ya Rwanda, maintérêts za Rwanda. Sasa wakaweka sheria ya kusema mtu yeyote ambaye yeye si Mkongomani akipatikana kwa hizo kazi za jeshi, za polisi na kazi za ujasusi, akinaswa atakuwa amefanya kosa kubwa sana na inabidi auawe. Wale watu wataogopa, watasikia woga na wanaweza kutoka kwa nchi wenyewe na wanakimbia. Mimi nafikiri hii ndio suluhisho. Kwa hiyo hatuna tena haja ya kupata ya kuongozewa na hao mapresidenti woga ambao hawana nguvu ya kuongoza nchi. Tunataka presidenti ambaye ana nguvu, ambaye anaweza kutetea nchi na kupigania nchi jinsi inavyofaa.
Tuzungumzie tu kidogo kidogo tu kwa kifupi ile accord ya Nairobi ya Kampala ilikuwa namna gani na ilisema nini kwa kifupi tu?
Kwa kifupi, hii ambayo tunaita declaration ya Kampala ilikuwa ni saini ambayo waliweka mkataba au mapatano ambayo walifanya government ya Congo Na watu wa M23 wakasikilizana kusema tuache vita, na kwenda kuacha vita vile waende kusaini ile mkataba ni wakati ambayo government ya Kongo ilikuwa imepiga M23 hapo Goma Pakibati, waliwapiga sana, na waliposhindwa wakaenda wakarudia Kampala wakafanya hiyo mkataba, na katika ule mkataba ilikubalika ya kwamba watu wa M23 hawatakubaliwa katika jeshi, watolewe katika, hawezi kuingia ndani ya jeshi, warudie kama vile maraia. Na yule ambaye alipasha kuwapokea, kuwatoa silaha na kuwafundisha namna gani wanaweza kuishi ndani ya pamoja na maraia, yani reinsertion sociale, ilikuwa ni MONUSCO ndio walipatia ile kazi. Kwa hiyo jeshi nani, government ya Kongo nayo ikakubali kusema itapana amnesty. Hii ndio ilikuwa jukumu ya government ya Kongo. Yaani kwa ufupi, hii ndio ilikuwa mapatano yao. Lakini tunashangaa leo kama M23 inaendelea kushika silaha na leo inaomba tena waongee kitu gani? Anataka waongee kusudi wawaingize kwa jeshi. Hii ndio tunasikia wanaanza kuomba kwa leo. Na hii haiwezekani. Mimi nafikiri ule mzaa utaisha, utakomeshwa mpaka hii siku ambayo tutashimama kama vile mtu mmoja tunafanya vita kwa Rwanda, na hii mambo ya ADF ya kuchinja watu Beni na insecurity yote kwa Nord Kivu na kwa Est hata mpaka Ituri huko itaisha hiyo siku. Yaani hii ndio mimi naona kama suluhisho, mimi kama mtafiti.
Joseph Kule Tata, tunakushukuru, asante.
Mimi ndiye nakushukuru bwana journalist.